Pewa notisi officially. Mawakili wetu wameketi pale, wameambiwa hakuna notice, lakini kwa njia ambazo tumeipata, sababu ilikuwa madhumuni ni ifichwe, siku zimalizike, basi kanisa liweze kufungwa. Ndio tunauliza serikali ikifanya kazi hivyo, basi nani atakuwa na imani na ofisi ya Registrar of Societies? Tumeweza kupea vyombo vya habari barua tuliyowaandikia Registrar of Societies, na tumempa Boswae ambaye ni Attorney General kuonyesha pale, na tuweza kupeana dunia nzima ma communication na tarehe ambazo watu wetu wanajaribu juu chini kupata usaidizi katika ofisi ya serikali, lakini hatujafua dafu. Tumepata instructions ya kwenda mahakamani siku ya Jumatatu na kumshtaki yule Registrar of Societies. Tutaweka ile kesi katika mahakama kuu jijini Nairobi, sababu Registrar of Societies ako pale, ya kwamba kuna njama, ile ofisi inatumiwa vibaya, ile ofisi sasa ndiyo inayotumiwa. Ajabu ni kwamba iwapo kanisa lile litafungwa, sheria inasema kwamba mali ya kanisa ile itatwaliwa na serikali, na vile tulivyosema tangu zamani, wenye mate ya mali ya kuchukua mali ya wafuasi milioni 10 wametumia njia hiyo ili waweze kuwanyang'anya Wakristo milioni 10 mali yao.
KRA na mashamba na watu wengine wote hatuna shida, lakini sasa shida yetu moja ni Registrar of Societies. Mbona anaficha barua? Mbona hatupatii? Mbona faili inapotea? Mbona yeye ajibu mabarua zetu alafu na communication? Mbona anatuambia faili kwa upande huu na upande huu, tukienda haipatikani? Huu ni mchezo. Kwa hivyo shida yetu ni moja sasa ndio hiyo, na tunajua tukimaliza hiyo shida kutakuwa nyingine. Hatujui tunapigana nani, lakini tutapigana tu.
Ajabu ni kwamba file haipatikani na ni file ya ofisi ya serikali. Ile file haiwezi kuwa mikononi mwa Pastor Ezekiel, haiwezi kuwa mikononi mwa mfuasi yeyote wa kanisa la Ezekiel wala mawakili wake. Ile ilani imetishia kufunga kanisa lile. Kumbuka kanisa lilifungwa, mahakama ikafungua. Sasa wamerudi kwa njia nyingine ya kujaribu kuafiki yaliyokuwa azimio lao. Tumepata instructions ya kwenda mahakamani siku ya Jumatatu na kumshtaki yule Registrar of Societies. Tutaweka ile kesi katika mahakama kuu jijini Nairobi, sababu Registrar of Societies ako pale, ya kwamba kuna njama, ile ofisi inatumiwa vibaya, ile ofisi sasa ndiyo inayotumiwa. Ajabu ni kwamba iwapo kanisa lile litafungwa, sheria inasema kwamba mali ya kanisa ile itatwaliwa na serikali, na vile tulivyosema tangu zamani, wenye mate ya mali ya kuchukua mali ya wafuasi milioni 10 wametumia njia hiyo ili waweze kuwanyang'anya Wakristo milioni 10 mali yao.